Sasa tukiachana na hayo, tunafahamu umetupitisha kwa haraka kidogo katika hizi hatua ambazo ulipitia mpaka ukafika kupata upadre.
Ndio.
Je, nini hasa ambao alikuwa matamanio yako? Yaani mpaka yakakufanya ukaacha huku ulienda ukaingia mujibu wa sheria ya jeshi, lakini ukapata nafasi ya kuingia jeshi, kwa nini ukuendelea kule ukaacha, ukaona ujiunge na shirika? Nini hasa alikuwa matamanio yaliyokusukuma ukatamani nifike katika hatua hii ya upadre?
Matamanio yangu ya mwanzo na maisha yangu, nilipenda sana niwe askari jeshi.
Ndio.
Na watu wengi walifikiri kwa sababu Wakuria au watu wa Musoma tunapenda jeshi, lakini ilikuwa matamanio yangu.
Sana. Mm.
Sikutamani kabisa kusoma seminari. Historia ya kuingia seminari ilikuwa hivi. Wakati namaliza form 4, nilikutana na ndugu yangu mmoja akaniambia, sasa ukimaliza shule unakwenda nyumbani kufanya nini miezi 6?
Mm.
Kwa hiyo kama unataka mahali pa kwenda, kuna seminari ambayo mimi nilikwenda hakuendelea. Utakwenda ukae miezi 6, na baada ya miezi 6 utakuwa umefahamu mambo, utakuwa umeenda Itigi, kule Singida umekaa, na baadaye utarudi utaendelea na maisha yako. Kwa hiyo na mimi nilifanya hivyo hivyo, na nilipokwenda huko basi hapo ndio nilipata at least tamanio la kusema ninaweza nikaendelea. Lakini nilivyokwenda tena JKT, tamanio langu la mwanzo likarudi la kwamba lazima nijiunge na jeshi. Lakini baadaye nafikiri niliongea na mkurugenzi wa miito, basi nikabadilisha tena nikarudi seminarini. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa mchanganyiko, lakini sio sana.
Sio sana.
Yes.
Na baadaye ukaamua ukakata shauri kwenda.
Ndio kuendelea na seminari.
Na je, kwa upande wa wazazi ilikuwaje? Maana tunafahamu familia zetu, kuna muda yawezekana wazazi wakaona, wewe unaenda seminarini, sisi labda hatutaki uwe padri, tunahitaji utuletee uzao katika familia. Kama jamii ya Wakuria unavyoifahamu, ukiangalia namna ulivyoelezea tamaduni zilivyokuwa, ni kweli ni watu ambao wanatamani kuwa na uzao ndani ya familia zao. Je, ilikuwaje kwa wao kwa tamanio lako la kujiunga na safari hiyo ya wito?
Wazazi wangu wakati ninatamani kujiunga na wito, kwanza historia ya wazazi wangu ni kwamba mimi nina wazazi wawili, lakini wakati ninafanya haya maamuzi walikuwa hawaishi pamoja. Unaweza ukachukua wazo neno kwamba walikuwa wametengana. Na katika kutengana kwao nilikuwa naishi na mama yangu. Na katika kuishi na mama yangu, sasa kuna historia nyingine ambayo inanifurahisha sana.
Mm.
Mama yangu yeye alikuwa awe sister. Kwa hiyo sijui exactly alifikia hatua gani, lakini kulingana na picha zake na namna tulivyokuwa tunaongea naye, alikuwa tayari ameshavaa kilemba.
Ndio.
Na professional alikuwa mwalimu. Kwa hiyo walikutana na baba yangu akiwa anafundisha na ni mwalimu sister, na vile vile baba yangu alikuwa mwalimu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nikiwa naishi na mama yangu, mama yangu kwa kweli hakuonyesha interest yoyote ya kupinga, bali ni kunipa moyo. Ila ndugu na jamaa wengine, kwa sababu nimetoka kwenye shule za serikali, walijua kabisa siwezi maisha ya seminari. Kwa hiyo waliniambia utafukuzwa, utashindwa, haiwezekani, hawawezi kukupokea. Na hata wengine wengi walifikiria kwamba kwa sababu wazazi wangu hawaishi pamoja, hata hicho ni kikwazo cha kuendelea na seminari.
Ndio.
Lakini walezi niliokutana nao wengi hawakuonyesha wako interested na swala la namna ya maisha ya wazazi, lakini walikuwa interested na wito wangu na maisha yangu. Kwa hiyo walinilea kama mimi kwa ajili ya wito, karama na vipaji nilivyo navyo. Kwa hiyo ndicho hicho kilichotokea.
Kilichotokea.